Karibu popote pale ambako upo na unatufuatilia moja kwa moja katika taarifa zetu, maelezo pamoja na habari kwa undani. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV, kisha kwamba na subscribe kama bado haujafanya hivyo. Naeleza kuwa wekundu wa Msimbazi Simba wameanza kuangalia namna ambavyo wataongeza mchezaji kunako eneo ama kikosi chao, lakini kwa mara hii ikiwa ni katika eneo la magolikipa, sijajua inaleta tafasiri gani, na huenda mmoja kati ya Beno David Kakolanya ma Ali Salim akatolewa kwa mkopo ili kuja kupata mtu atakayempa changamoto Aishi Salum Manula, ambaye ameonekana kutokuwa na changamoto ama kutokupata changamoto ya mchezaji yoyote ama golikipa mwingine yoyote kati ya Beno David Kakolanya pamoja na Ali Salim. Inaelezwa kuwa Toaster Nsabata, kipa wa klabu ya Zanaco Football Club, ameingia kwenye rada za wekundu wa Msimbazi Simba, ambao pia hivi majuzi hapa alizungumza Mwina Kadiguda kupitia Wasafi FM na kueleza kwamba wapo kwenye mchakato wa kuangalia jinsi ya kuweza kuongeza wachezaji wawili kwenye kikosi hicho, ikiwa ni pamoja na mshambuliaji mmoja, lakini kwa mara hii ni goalkeeper, namzungumzia Toaster Nsabata ambaye ni kipa wa klabu ya Zanaco Football Club ambaye ameingia kwenye rada za wekundu wa Msimbazi Simba. Nyota huyo mwenye miaka 27 na urefu wa sentimita 183 amecheza pia klabu ya Nchanga Rangers msimu wa 2016. Anatajwa kuwa moja kati ya magolikipa mahiri kabisa kutokea pale Zambia, ambayo ni moja kati ya wachezaji ambao ama magolikipa ambao wanakuja kumpa changamoto Aishi Salum Manula, na huenda pia ikawa ni changamoto ya kweli kwa sababu ya kiwango anachotajwa kuwa nacho na michuano ya kimataifa ambayo amekuwa na uzoefu nayo, pamoja na kuipanga safu ya ulinzi ambayo mara zote amekuwa akicheza nayo. Na hii ni kwa mara nyingine tena wekundu wa Msimbazi Simba huenda wakafanya mabadiliko katika eneo hilo ambalo linaonekana litakuwa na mapungufu makubwa, lakini huenda pia swala ambalo kwa kiasi kikubwa linawasababisha kuweza kufanya hivyo ikiwa ni pamoja na changamoto, lakini pia kuongeza mtu atakayekuja kuwa na nguvu zaidi katika eneo la goalkeeping ambao kwa kiasi kikubwa amekuwa ni Manula peke yake ambaye anasimama katika eneo hilo na bila kikwazo wala wasiwasi wa aina yoyote, wala hapati changamoto ambayo huenda ikamweka pabaya. Na hivyo kwa mara nyingine tena nadhani wekundu wa Msimbazi Simba ni malengo ya kufika katika hatua ya nusu fainali ambayo wamejiwekea, na kile ambacho nilimsikia Mwina Kadiguda kikizungumza kinaweza kikawa ndo hichi kinakwenda kutimia, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo wenyewe binafsi wali ama wametazama na kuweza kuona kama kuna uhitajio wa kuweza kuwa na mchezaji katika eneo hilo ambalo kwa kiasi kikubwa mambo yanaweza kuwa kwa upande mwingine yakatengeneza uwiano mzuri baina ya kikosi hicho, kwa maana kikosi kipate balance, kipate mchezaji ambaye ni goalkeeper wa kimataifa. Kumbuka Simba magolikipa wao wote ambao wanacheza ni wachezaji wa timu ya kwa maana ya Tanzania, Ali Salim, Beno David Kakolanya pamoja na Aishi Salum Manula. Wakati huu ambao wanashiriki michuano ya kimataifa, nadhani wanataka kuweka balance ama uzani sawa kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo shughuli inakwenda. Nafahamu vizuri kwamba kila kitu kiko vizuri na inaelezwa kwamba Zambian International and Zanaco Football Club goalkeeper Toaster Nsabata is set to travel Tanzania for a week trials with Tanzania Champions League. Inaelezwa kwamba goalkeeper huyo yupo ama anakuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kufanya majaribio kwa wiki moja ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo kama atafuzu majaribio hayo basi huenda akatangazwa kuwa goalkeeper mwingine kwa mara nyingine wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama ambavyo unafahamu, Champions League wanaruhusiwa kuweza kusajili wachezaji zaidi kwa maana ya kupeleka idadi ya wachezaji 40. Hii inawapa nafasi zaidi wekundu hawa wa Msimbazi Simba ambao hivi juzi pia wamemtangaza Tadeo Lwanga kutoka pale Uganda kama kiungo mkabaji ambaye atatumika kunako michuano ya kimataifa na tayari amesainishwa mkataba na yuko nchini, na hivyo kwa mara nyingine tena wanaenda kufanya marekebisho kunako eneo la goalkeeper. Na mara baada ya hapo, na nilisikia kutoka kwa Mwina Kadiguda akisema wanafanya marekebisho pia kutafuta striker mmoja wa kimataifa, lakini pia beki mmoja, ili kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kutengeneza katika eneo lao hilo ili kuwa salama zaidi, hasa kuelekea kwenye michuano hii ya kimataifa ambayo kwa tayari wameshavuka katika hatua ya awali na wanaelekea kwenye raundi nyingine, na wanaenda kucheza kwenye mchezo dhidi ya FC Platinum Ya Zimbabwe, ambayo utakuwa ni mchezo mgumu mzuri ambao kwa kiasi kikubwa FC Platinum kwenye michezo yao miwili jumla wamefunga magoli 4-1. Mchezo wa kwanza wakishinda goli 2-1, mchezo wa pili wakishinda goli 2-0. Kwa hiyo magoli 4-1 yanasababisha wao kuvuka kwenye hatua ya awali na kuelekea kwenye hatua inayofuata. Simba wanakutana nao na Simba anaanzia ugenini kunako mchezo wao huo, na hivyo wanajipanga kuweza kuona namna gani baadhi ya mambo pia yanaweza kakaa katika mwelekeo mzima wa kile ambacho kinachukua nafasi na kwa kwenye mustakabali mzima wa yale ambayo kila mmoja wetu anaweza kuwa sehemu yake, kwa maana ya marekebisho ambayo Simba wanayafanya ni kusakafia na kutengeneza uimara zaidi kwenye michuano hii. Lakini kwa mtazamo wako, nadhani Simba walikuwa na ulazima wowote wa kuongeza ama kuweza kumwongeza goalkeeper mpaka wameamua kufanya majaribio na goalkeeper huyu wa timu ya taifa ya Zambia, na amzungumzia Toast ambaye anaonekana ni kinda bado miaka 27 katika eneo la goalkeeping, bado ni mchanga sana, na hivyo hali inaonekana kuwa njema. Mara baada ya kumalizika kwa pambano pia la wekundu wa Msimbazi Simba katika hatua ya awali dhidi ya FC ya Plateau United ambao wanatoka Nigeria, kocha wa Sven Vandenbroeck anasema wamecheza mechi kubwa, walikuwa na faida ya goli la ugenini, kwa hiyo walitawala vizuri mchezo tangu dakika ya kwanza. Walikuwa kwenye ubora mzuri sana, hasa katika eneo la ulinzi. Inawezekana kwenye eneo la kushambulia hawakufanya kama walivyotakiwa kufanya, lakini hakukuwa na ulazima wa sare, ilikuwa inatosha, na ameridhishwa pia na kiwango cha vijana wake. Sven amesema kuwa matukio kama mawili hivi yaliweza kuwa yagawanya na wachezaji wake. Anaona hayakupaswa kufanywa na wachezaji waliokomaa, lakini mwisho wa siku anasema wamecheza dhidi ya timu bora. Hii ni moja ya vitu ambavyo alivizungumza Sven Vandenbroeck mara baada ya yule mchezo, lakini inaelezwa kwamba kutakiwa kwa huyu goalkeeper ni mapendekezo ya kocha Sven Vandenbroeck ambaye anataka kuongeza kitu kwenye kikosi chake, kwa sababu pia amefundisha pale Zambia na hivyo anamfahamu Toast na ni goalkeeper ambaye ametoa mapendekezo kwenye timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo wakaanza kumfuatilia moja kwa moja, na kwa kiasi kikubwa huenda tukaanza kuwa kwenye mazungumzo makubwa kwa maana ya kuangalia kile ambacho kinachukua nafasi kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao hao ndio wanaomhitaji golikipa huyo na kutengeneza mazingira mazuri ya kuona jinsi na namna ambavyo hali inakwenda. Yote kwa yote, tupo tayari kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wao wanataka kurekebisha, na tutazungumza hapa moja kwa moja ili kujua kile ambacho shughuli kwa upande mwingine inachukua nafasi na kuweza kuona mustakabali mzima wa golikipa huyu kutoka pale Zambia anavyohitajika na Wekundu wa Msimbazi Simba, atakuja kuwa na impact gani ama matokeo gani mara baada ya kufahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba wana wachezaji wengi wa, kwa maana magolikipa wote ni wachezaji wazawa ama magolikipa wazawa, na hivyo nadhani wanataka kuweza kuongeza kitu kunako mchezo huo. Mechi inayofuata ya Simba ni dhidi ya FC Platinum ambayo mechi ya awali itapigwa kati ya tarehe 22 au 23 Disemba, mahali itakuwa ni Harare, Zimbabwe. Mechi ya pili itapigwa tarehe 5 au 6 Januari, itakuwa ni Dar es Salaam, Tanzania, kunako dimba la Benjamin Mkapa Mkapa Stadium, na kuweza kushuhudia kile ambacho kitachukua nafasi kunako pambano hilo, na inatajwa kwamba huenda yule Luanga aliweza kusajiliwa akawa sehemu ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Karibu sana kwa maoni yako, nipo tayari kuweza kusoma kadiri ambayo utakwisha kuyaandika. Mimi naitwa Kevin